Mnanifahamu kama Duma. Nimekuwa mara nyingi sana nikiwaita nikiwa na jambo langu lolote, lakini nawashukuru sana na niwapongeze sana ndugu zangu waandishi wa habari. Hamkusita hata ninapowaita usiku wa manane. Lakini lengo langu kubwa ni kuhakikisha industry inavuka mipaka ya nchi ya Tanzania. Kama mnakumbuka mwaka jana tarehe 15 mwezi wa 12 nilimuintroduce msanii ambaye anaitwa Sticky Motela kupitia filamu ya From Nigeria. Lakini vivyo hivyo mwaka huu tarehe 15 mwezi huu wa 12 nitaintroduce sinema ambayo inaitwa Kesho Yangu, ambapo hapa tulipokaa nyuma yake unaweza unaona hiyo posters. Lakini pia nitamuintroduce msanii niseme msanii ambaye anafanya vizuri, anajua kuigiza, ana uwezo, lakini itakuwa ameshaigiza igiza, lakini nadhani hii itakuwa ni filamu ambayo inamuintroduce yeye kama yeye ambaye kulia kwangu hapa mama yangu anaitwa Jessica Magoke. Jessica Magoke nitamuintroduce tarehe 12 mwezi huu wa 12 kupitia filamu ya tarehe 15, tarehe 15 mwezi huu wa 12 pale Mlimani City kupitia filamu ya Kesho Yangu. Nakumbuka niliwaahidi kwa mwaka huu nitaachia filamu tatu. Mpaka sasa hivi nishaachia mbili na hii ni ya tatu kama nilivyoahidi mashabiki zangu na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari. Lakini pia leo hii tutangaza kiingilio itakuwa shilingi ngapi, event itaanza saa ngapi na itaisha saa ngapi.
Mimi naitwa Jessica Magoke, ila nina mume wangu huwa situmii sana jina lake, anaitwa Mr. Chuni. Kwa hiyo naitwa Jessica Magoke Chuni. Nimefurahi sana kukutana na huyu mtoto wangu Duma Daudi, namuita mie. Amenikaribisha vizuri sana hapa nyumbani baada ya kukaa miaka mingi sana Ulaya. Lakini nikaona katika uzee wangu huu nije nimalizie hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu ninapenda sana hii kazi ya usanii. Nimefanya nikiwa mdogo kama maigizo tu ya kwenye steji, lakini namshukuru Mungu sana kukutana na Duma kwa sababu amesema, mama, sisi tungependa pia wazee waonyeshe vipaji, kwa sababu mara nyingi hapa ninapoona wazee wengi wamekaa na wana vipaji vikubwa, lakini haviendelezwi. Na vijana wengi sijui kwa nini hawawavuti wale wazee kuwaleta. Wengine hawana ile exposure, wanahitaji nafasi au kuwa na, yani kuwa mitandaoni, lakini wana ujuzi. Mimi hapa nilipo nafikiri movie nyingi nitawasahau kidogo vijana, nitatafuta wazee ambao mmewasahau nyinyi na ni mama zenu na wana ujuzi ambao yani siwezi kueleza kwa kweli. Na waombeni, wachukueni mama zenu, wachukueni bibi zenu, watakuja kuonyesha maajabu hapa Tanzania. Mimi nawashukuru sana watoto wangu kwa sababu mpaka sasa umeona huyu katoka Ulaya kuja kunisupport. Na wengine mtawaona siku ya uzinduzi. Kwa hiyo labda nikomee hapo. Wanangu wapenzi, mtaona kesho yangu, mtaona jinsi ninavyopenda watoto. Asanteni sana.
For instance, nimetoa mfano kwamba mi nisingeweza kujulikana au watu wangekuwa labda wananisikia tu kwenye redio lakini hawajai kuona sura yangu kama kusingekuwa na runinga. Kama hakungekuwa hakuna director ambaye angenishoot ili niweze kuonekana, pia nisingeonekana. Kungekuwa pia hamna studio ambayo imenirekodi, pia msingenisikia. So it's very important kwamba watu wote wajue kwamba hata mimi I can influence kitu fulani. Na hicho ndo cha msingi kwamba kitu kufa, it means a lot of people wamekiacha kife. Sio kwamba lile jukumu liko tu kwenye wana Bongo Movie. Wao of course wana pia a very big part, but ni muhimu pia hata nyinyi kwamba sio kwamba tu it's Duma then mnakuja. Na sisi ndo hicho ambacho nadhani that's the message my mother na Duma ndo wanachotaka kuonyesha kwamba we need representation. I think hicho tu ndo cha msingi. Nimemaliza.
Wasanii mashuhuri wapo wengi, lakini movie iliangalia sana jopo kubwa la watu wazima ambao wanakosa nafasi kwenye nafasi kubwa sana kwenye filamu. Mara nyingi filamu nyingi tunaziona za Bongo Watu wazima wanapewa nafasi sini tatu mbili kama extra vile, lakini ukiangalia filamu ya Kesho Yangu imewajumuisha watu wazima wengi na wamepata nafasi kubwa sana. Wasanii maarufu wengine, mmojawapo ni Mzee Mau Chiwaga, amecheza kama baba yangu mzazi na mke wake Jessica Magoke. Lakini pia kuna msanii maarufu Tanzania, mtu mzima anaitwa Mzee Mbembe, nadhani wengi mnamfahamu Mbembe, naye yupo, na kuna wengine wengine wengi sana. Nipo naye kakaangu hapa anaitwa Haji, nadhani mmeona kuna mabango barabarani huko, naye niko naye. Kuna wasanii wengi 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 sana kwenye filamu hiyo wameigiza. Yes. Ndio kuleta mapinduzi makubwa kwenye nchi yetu. Ni kitu ambacho yani hata mtu akiangalia atasema watu wapo serious. Kwa kila siku mnaona Duma anaenda anaenda, na siri kubwa ni kila siku unapofanya kitu lazima uonekane unakuwa. So leo mtapata nafasi ya kuona trailer tumekuja nayo hapa, tutaonyesha. Kwa hiyo ningeomba niishie hapo kwa sababu najua mna shughuli nyingi za kufanya, sisi tuna majukumu mengi, kwa sababu hapa leo rasmi tumezindua kampeni au promotion rasmi kuelekea tarehe 15 mwezi huu, siku ya uzinduzi wa Kesho Yangu.